Ogaruke, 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 ogaruke mwana wange.
Yeah, karibu kwenye channel yetu ya Diaspora. Kama ulikuwa mgeni, tafadhali subscribe, comment na kushare na wenzako. Yes. So yeah, kama nilivyowaambia hapa tutakuwa tunatengeneza mapishi yetu hapa leo. Tunatengeneza sausage na mkate. Ndio. Kama uko mgeni kwenye channel yetu ya Diaspora, Mapishi Diaspora, tafadhali subscribe, comment na kushare na wenzako. So huku basically tunapata kila kitu. Haya ni maziwa yale ya Nido, haya hapa. Alafu hizi ni chicken sausage tunatengeneza. Yeah. Nitakuwa naleta mapishi tofauti tofauti kila nikiwa jikoni, nitakuwa nawaletea mapishi tofauti tofauti. Mna enjoy tu muone pia sisi chakula chenye kinapatikana Afrika hata hapa pia kinaweza kikapatikana. Yes. Acha nioshe mkono wangu ili niweze kuepukana na wadudu wadogo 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 wanaoleta bakteria wale wadogo wadogo, ili mama, wakati wa corona lazima nihakikishe, wakati wa corona lazima nihakikishe kila kitu ni kisafi jikoni mwangu. Na ndo hii sasa imeisha, ni kuitupa. Ni kuitupa. Hii imetupwa. Tutanunua nyingine, tutaendelea. Hii ndio inakuwa thermos yangu, hii ndio inakuwa thermos yangu tu kwa sababu niko mmoja, sasa hakuna story mingi. Mfuniko wake huyu hapa. Hii ni chupa ya kawaida tu kama ile chupa ya maji, lakini pia unaweza kuhifadhia chai. Sasa hapa nahifadhi chai, maji, kila kitu. Inategemea ni wakati gani na nataka nini nihifadhi. Na huu ni mkate kama mnavyoona, ni mkate wa kawaida tu. Kawaida. Yeah, chakula iko karibu kuiva. Acha nikusogezee mbele uone. Unaona? Kinakaribia kuiva. Itakuwa karibu chai hiyo hapo. Unaona? Karibu yeah. So yeah, tunaendelea na kupika. Sausage zetu ziko karibu kuiva. Tunaendelea na mapishi. Nakaribia. So hapa nitakuwa napika ugali, sombe ama Tanzania wanasema kisamvu, mapishi yoyote. Wewe ni kuingia kwa comment, unaniambia chochote unachohitaji mimi nipike. Ingia kwa comment, unaambia chochote unachohitaji mimi nipike na nitapika na nitakuletea, utaona. Yapo mapishi tofauti tofauti kama kawaida, utayaona tu hapa na utaenjoy bila shaka. Ndio. Nataka nione mna react aje. So kama nilivyoonyesha hapa kuna maziwa yangu, nasubiri chai changu kichemke. Hapa ndani kuna maziwa. So nasubiri tu chai changu kichemke. Tayari Imekuwa tayari sasa kama mnavyoona hapo. Nachofanya sasa hapa imekuwa tayari ni kuzima hapa. Hapo tayari nimemaliza, chai ndo nasubiri. Hey, mnaona nje kuna snow, nje kuna snow nyingi. Yeah. Basically chai changu kitakuwa tayari, nitakuwa nimemaliza hivyo. Toa maoni yako na ushauri. Hapa nitakuwa napika chakula tofauti tofauti, ugali, sombe, kisamvu, mapishi yote tunayojua ya Kiafrika. Yes. Hadi tukutane muda ujao. Acha niwaage kwa kuambieni kwa heri ya kuonana.
Umfunge pahala panapojani.